Ni katika kaunti hii tulipokutana na baadhi ya wenyeji na madaktari wa mitishamba ambao walikuwa mbioni kuleta ujuzi wao pamoja na kutafuta suluhu. Shadrack Moimet yumo mbioni kusaka dawa katika mti huu.
Ugonjwa tunasikia kuwa ikishaingia kwa mwili kupitia kwa macho ama mdomo, inaenda tengeneza kitu ambayo inaitwa cystic fibrosis, ambayo inaenda kutengeneza kitu kama uvimbe katika lungs ama mabafu. Kwa hivyo dawa kama eucalyptus ama mitimbao, kwa Kikalenjin tunaita chebarushot. Hiyo miti imekuwa ikitumika from time immemorial kwa kuweza kusafisha kifua na kuna kutoa allergy na kutoa mambo ya infections.
Maoni yake yakiwa sawia na baadhi ya wazee ambao walielezea umuhimu wa dawa za kienyeji.
Kwa kutumia kwake inakatwa kichwa yake ama mimea yenyewe na inachamushwa, kisha chamushwa unaweza inamwagwa kwa karai ama kwa ndoo, unafunikia, unajifunikia ndani ya hiyo, inatoa mifuko yake, inaingia kwa mwili wako wote, inaingia kwa mwili mpaka unatoa nguo zote, inaingia kwa mwili, ndani ya mwili, hata ingine inaingia kwa mapua, kwa mdomo, kwa macho, kwa masikio. Na hiyo miti inaweza kutibu ugonjwa huu.
Chloroquine na vitamin B complex. Sasa hiyo ni ya binadamu, hiyo dawa ni ya binadamu. Alafu naongeza tena penicillin, ndio natoa nini magonjwa ya ECF. Lakini hiyo researchers wananieleza mimi hii chloroquine inaondoa joto ya mwili. Dexamethasone ina yule ng'ombe sababu ya ECF nashinda kupumua. Dexamethasone inafungua.
Walisema kuwa ugonjwa huu una dalili sawia na baadhi ya magonjwa ambayo yamekuwa yakitibiwa na dawa za kiasili na itakuwa bora dawa hizi zikifanyiwa utafiti wa kutosha.
Itafungua mabavu, mabavu yote inafunguka na watu napona. Hiyo wasibuze, wasome wasibuze hiyo.
Such homegrown solution inatakana. Our professionals wanatakiwa watoke from their comfort zones, wasikae tu na kuweka akili ambayo ingesaidia sisi kuweza kutengeneza dawa zetu, kwa sababu wakati huu hatuna dawa ambazo sisi wenyewe kama Kenya tumetengeneza.
Mmea huu ni baadhi ya mimea ambayo inapendekezwa huenda ikawa dawa ya korona. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.